Mtangazaji wa kipindi cha Lavidavi kutokea Wasafi FM, Diva the Boss, ni miongoni mwa dada ambao wapo kwenye headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii katika siku za hivi karibuni baada ya kuweza kufanikiwa kuolewa na Sheikh Abdulrazak Salum, ambapo wote kwa pamoja wameingia kwenye headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Safari hii headline inamhusisha Diva the Boss kuwa ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kuweza kuhitaji kwa mazingira makubwa zaidi kutamani mtoto kiasi cha kufikia hadi hatua ya kuweza kuchapisha ujumbe ambao unaonekana kuweza kwenda kuchapishwa katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Hii ni taarifa kutokea kwa moja kati ya watangazaji ambao wanasifika kuwa na sauti nzuri sana hasa kwenye kipindi cha Mahaba. Ukisikiliza Lavidavi kupitia Wasafi FM, naamini utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakakubaliana na mimi katika sehemu ya kitu ambacho kinaonekana. By the way, Diva the Boss ametumia kwenye Insta story yake kuweka wazi juu ya kuwa na matumaini makubwa zaidi au matamanio makubwa zaidi ya kuhitaji kupata mtoto, ikiwa ni almost miezi kadhaa ikiwa imepita baada ya kufunga ndoa na aliyekuwa mpenzi wake kwa maana Sheikh Abdulrazak Salum kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kwenye Insta story Diva the Boss ameandika, natamani mtoto Mungu tu amlete kama alivyoniletea wanavyowatesa wenye roho kwio, then akaweka emoji kama ya kuchekelea, nikae nitulie naye mwanangu, anasema tucheze sema nini? Wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi na sana, ameandika Diva the Boss kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni ujumbe ambao baadhi ya watu wameutafsiri ni kama matamanio makubwa zaidi kwake yeye, na kama haitoshi pia alichukua a short videos ama ile screenshot ya star wa mpira kutokea klabu ya Manchester United Cristiano Ronaldo akiwa na familia yake na mkewe, then akaiweka kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akiwa na familia. So ni kama akiashiria kwamba anatamani pakubwa sana kiasi cha kufikia hatua ya kuweza kupata watoto ama familia kama ambavyo inaonekana kwenye maisha ambayo yeye mwenyewe ameweza kuchapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo binafsi naamini Diva ni miongoni mwa watu ambao wanaonekana kuweza kutamani zaidi, au sio eh? So kuna baadhi ya wadau ambao wanakubaliana na sehemu ya matamanio ya Diva the Boss, na kuna watu wengine ambao wanaonekana kuzungumza katika mazingira mengine zaidi wakihusisha na ile tukio la mmewe Sheikh Abdulrazak Salum kuhusishwa na kuweza kumwacha mdada mmoja ambaye aliingia kwenye headline katika siku za hivi karibuni, na Diva mwenyewe akawa anazungumza kiasi cha kuweza kuchukua hatua za kuweza kumchukulia sheria, masuala ya kimahakamani, mambo ya mwanasheria. So sasa hivi hazungumziwi mwanasheria tena, zaidi Diva anazungumza kuwa na matamanio makubwa zaidi ya kuweza kupata mtoto na pengine kuja kuishi katika familia ambayo yeye mwenyewe anaonekana kama kuweza kuitamania hivi kwa mazingira ambayo anajaribu kuonekana. So hiyo ni moja kati ya stories kubwa sana ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kiasi cha kwamba watu wengine ambao wanaona ni busara pia kwenye maoni ama mawazo ambayo Diva alikuwa ameyazungumza, lakini watu wengine wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi, so inabidi asubiri kiasi cha kufikia wakati wa Mungu, kila kitu kitakuwa tu, na sio kwamba abaki anasubiri na kuona namna gani ambavyo mambo yanaonekana kuweza kuzungumzwa zaidi na zaidi. So hiyo ni moja kati ya stories kubwa sana ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na Diva this time around anatamani zaidi kuhitaji kupata mtoto wa kike ama mtoto wa kiume ili maisha yake mazuri zaidi yaweze kuendelea na awe mtu mwenye furaha zaidi, kwa mujibu wa sehemu ya chapisho ambalo amelichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Diva amekichapisha? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.